Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Yaqulu Salman al-Farisi radhiyallahu anhu: kuntu rajulan farisiyan min Asbahani min ahli qaryatin minha yuqalu laha Jayyib. Anasema Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, nilikuwa mtu wa Kifurus, asili yake anatokana na watu wa Furs. Min Asbahani, katika mji wa Asbahani. Asbahani ni mji katika nchi ya Iraq, ya Iran. Min ahli qaryatin minha yuqalu laha Jayyib, alikuwa katika kitongoji ambacho kinaitwa Jayyib. Anasema Salman, katika kijiji hicho babangu akawa ndio kiongozi mkubwa katika eneo hilo. Wa kuntu ahabba khalqi llahi ilayhi, na akawa babangu ananipenda sana, hajawahi kumpenda yote zaidi anavyonipenda. Falam yazal bi hubbuhu iyaya hatta habasani fi baitihi kama tuhbasu aljariya, kwa kunipenda zaidi babangu ikapelekea mpaka kunifunga ndani kama vile wanavyofungwa wale wanawake wanayofungiwa mwanamwali, akanifunga ndani isitoke nikasitembee tembee. Wajtahadtu fil majusiyya hatta kuntu qatina an-nar alladhi yuqiduha la yatrukuha takhbu sa'atan. Anasema Salman, nikawa ni mwenye kujitahidi katika ibada ya umajusi waabudu moto mpaka nikawa nausimamia ule moto, ninauwasha na siuachi mpaka unazima. Yani kazi yangu ikawa ni kuuchochea, ukikaribia kuzima na jaza kuni. Wakanat li abi dhai'atun adhimatun, na babangu alikuwa yuko na mali mingi sana, yuko na biashara, yuko na mifugo mingi. Fashughila fi bunyani lahu yawma, siku moja akashughulishwa sana na ujenzi. Faqala li ya bunay, akanambia ewe mwanangu, inni qad shughiltu fi bunyani hadha alyawm an dai'ati. Akanambia ewe mwanangu, mimi leo nimeshughulika na jengo hili na siwezi kwenda kuangalia wale wanyama, kwenda katika makazi mengine, katika sehemu zingine. Fadhhab fattali'a, sasa nakutuma, nenda ukatazame hao wanyama, uwalishe, uwarudishe, mimi nimeshughulika. Anasema Salman, wa amarani fiha bibadhi ma yurid, na kuna mengine ambayo aliniamrisha ambayo alikuwa anayataka mwenyewe babangu. Fakharajtu uridu dhai'atahu, ndo nikaenda kuangalia wale wanyama na mambo mengine ya kwake. Famarartu bikanisati min kanaisi nasara, katika kupita nikapita katika kanisa, katika makanisa ya manasara. Fasami'tu aswatahum fiha wa hum yusallun, nikasikia sauti zao katika makanisa wakiwa wanafanya ibada. Anasema Salman, wa kuntu la adri ma amru nasi lihabsi abi iyaya fi baiti, na mimi nilikuwa sijui duniani kunaendelea nini, kwa kuwa baba yangu amenifungia ndani kila siku tu, misitoki, sijui kinachoendelea katika ulimwengu. Falamma marartu bihim wa sami'tu aswatahum dakhaltu alayhim anzura ma yasna'un, nilipopita nikawasikiza wanafanya hizo ibada, nikaingia ili nione kitu gani wanakifanya. Anasema Salman, falamma raaituhum a'jabani salatuhum wa raghibtu fi amrihim, nilipowaona ilinifurahisha sana ibada yao, zikanifurahisha kweli ibada zao. Wa raghibtu fi amrihim, na likanivutia sana jambo lao lile. Wa qultu, na nikasema, hadha wallahi khairu min ad-dini alladhi nahnu alayhi. Akasema Salman, wallahi hii ni dini bora nzuri kuliko hii dini ambayo tuko nayo.
Dini yenyewe ya kuabudu moto inachochea moto, moto wenyewe ukikaa vibaya unakuunguza bwana. Hii ni dini nzuri. Fawallahi ma taraktuhum hatta gharabat ash-shams, asema Salman, sikuwaacha hawa mpaka jua likazama. Wataraktu dhai'ata abi walam atiha, ile kazi aliyonituma babangu kwenda kwa wanyama nikawatazame nikawalishize, sikwenda. Faqultu lahum, nipokaeti nao nikawauliza, aina aslu hadha ad-din, hii dini ambayo mnaiabudu asili yake inatoka wapi? Qalu bisham, wakasema asili ya hii dini inatoka Sham. Na Sham ndio inatokea yuko dini ya Roman, na Sham ni muunganiko wa nchi ya Syria, Palestine, Lebanon na Urdun. Wakasema asili ya dini yetu hii inatoka Sham. Baada ya hapo Salman anasema thumma raja'tu ila abi, kisha nikarudi kwa baba yangu. Waqad ba'atha fi talabi wa shaghaltuhu an amalihi kulli, alimenitafuta sana, katuma watu kunitafuta ili wanipeleke nyumbani, hawajanipata. Falamma ji'tuhu qala iya bunay, nilipoenda kwa babangu akanambia, wewe mwanangu, aina kunt, wewe ulikuwa wapi? Alam akun aitu ilaika ma aitu, wewe simekupa kazi ambayo nimekupa kazi wewe, kuna kazi nimekupa. Asema Salman, qultu ya abati, nikasema e babangu, marartu binasin yusalluna fi kanisatin lahum fa'ajabani ma ra'aytu min dinihim. Anasema Salman, nimepita kwa watu babangu, nikaona watu wanafanya ibada katika kanisa lao. Faajabani ma raaitu min dinihim, nikafurahika sana kwa lile nililoliona katika dini yao, namna wanavyoabudu. Fa wallahi ma ziltu indahum wa hatta gharabat ash-shams, wallahi nimeketi nao mpaka jua likazama. Qal Salman anasema baba yangu akanambia, ya bunai laysa fi dhalika ad-dinu khair, hiyo dini haina khairi yoyote. Dinuka wa dinu abaika khairu minhu, dini yako ulionayo na dini ya baba zako ndio khairi, ndio dini nzuri. Salman, ukisoma kisa hiki cha Salman cha ajabu sana, alivyohangaika kutafuta haki ya kuifahamu. Qultu, Salman anasema nikasema, kalla wallah. Akamkatalia baba yake, akamwambia baba, hapana, hii dini niliyoiona na hii tulionayo unaniambia hii tulionayo ni bora, hapana. Wallahi innahu la khairu din, innahu la khairu min dinina, wallahi ni dini bora zaidi ya dini yetu tuliko nayo, hii ni dini nzuri. Salman anasema nilipomwambia baba yangu haya maneno, fakhafani, basi baba akaniogopa. Faja'ala fi rijli qaidan thumma habasani fi baiti, akanifunga kamba nyororo, akanifungia ndani. Aliponifungia ndani, waba'athtu ila an-nasara faqultu lahum idha qadima alaykum raqbun min ash-sham tujaru min an-nasara faakhbiruni bihim. Nilipokuwa ndani nikatumana na mtu aende akawaambie wale manasara, wakija watu, ukija msafara wa wafanyabiashara kutokea Sham, anipe taarifa, wanipe taarifa, wanijulishe. Faqadima alaihim raqbu min ash-sham tujaru min an-nasara fa akhbaruni bihim. Salman anasema ule msafara wa wafanyabiashara ukaja, wakanipa taarifa, na mimi nikawaeleza, idha qadaw hawaijahum wa aradu ar-raj'ata ila biladihim faadhinuni bihim, nikawaambia watakapomaliza haja zao na wakitarajia kurudi katika miji yao basi waniambie. Falamma aradu ar-raj'ata ila biladihim, Salman anasema walipotaka kutoka kurejea kuelekea katika miji yao, akhbaruni bihim, wakaniambia wakanijulisha.
Anasema Salman, fa alqaitu alhadida min rijli, nikakatakatilia mbali, nikavua ile nyororo vyuma alivyokuwa amenifunga babangu katika miguu yangu, nikavua. Mwanzo nilikuwa naweza, lakini nilikuwa nasubiri tu ifike wakati huo. Thumma kharajtu ma'ahum hatta qadimtu Sham, nikatoka na ule msafara wa wafanyabiashara wa Sham mpaka tukafika Sham. Falamma qadimtuha, nilipofika Sham, qult, nikasema, nikawauliza wale wa manasara, matujara, wafanyabiashara wale, man afdalu ahli hadha ad-din, ni nani mtu bora wa hii dini, yani ambaye naweza nikaenda kwake nikachukua katika elimu ya dini hii. Qalu, akasema al-uskufu fil kanisa, watu bora wa hii dini ni maaskofu katika kanisa lile. Qala Salman, Salman anasema faji'tuhu, nikaenda kwa huyu askofu katika kanisa hilo. Faqultu inni qad raghibtu fi hadha ad-din, nikamwambia bana askofu, mimi nimependa sana hii dini. Wa ahbabtu an akuna ma'aka akhdimuka fi kanisatika, na nimependa niwe pamoja na wewe na kutumikia, niwe mtumishi wako katika kanisa hili. Wa ataallamu minka wa usalli ma'aka, nijifunze kwako lakini nifanye ibada pamoja na wewe. Yule askofu akanambia udkhul, ingia. Fadakhaltu, nikaingia. Fakana rajulan su'in, nilipoishi naye nikamwona ni mtu mbaya sana. Ya'muruhum bisadaqati wa yuraghibuhum fiha fa idha jama'u ilayhi minha ashya iktanazahu li nafsihi wa lam yu'tihi almasakin. Anasema Salman, nilipoishi naye tu nikamwona ni mtu mbaya sana huyo askofu, anawaamrisha watu kutoa sadaka na anawahimiza kweli kweli, lakini fa idha jama'u ilayhi minha ashya iktanazahu li nafsihi, wakimkusanyia vile vitu anaviweka katika hazina yake, anavihifadhi. Walam yu'tihi almasakin, hawapi maskini, lakini kuomba kwake pale ameomba na wapelekea maskini, wanapomletea yeye anaviweka ndani, anavitunza. Hatta jamaa sab'a qilalin min dhahabin wa wariqin, anasema Salman akakusanya mitungi mikubwa saba imejaa dhahabu na fedha. Salmani hii hali anasema abghadtuhu bughdan shadida, nikamchukia sana huyo askofu. Lima raaituhu yasna, kwa kile nilichokiona nakifanya. Nikakaa naye. Thumma mat, ilipofika wakati wa kufa, fajtamaat ilayhi an-nasara liyadfinuhu, manasara wenzake wakakusanyika ili wamzike. Faqultu lahum inna hadha kana rajulun su'in ya'murukum bisadaqatin wa yuraghibukum fiha fa idha ji'tumuhu biha iktanazaha li nafsi wa lam yu'tihi almasakina minha shay'a. Salman, kikawaida mtu anapokufa anasema huyu mtu alikuwa mtu mzuri hivi na hivi hivi na hivi. Salman akasema hapana, inna hadha kana rajulun su, huyu alikuwa mtu muovu sana. Ya'murukum bisadaqatin wa yuraghibukum fiha, alikuwa anakuamrisheni kutoa sadaka na akikuhimizeni kweli kweli. Fa idha ji'tumuhu biha iktanazaha li nafsihi wa lam yu'ti almasakina min shay'a, lakini mkimletea alikuwa anaweka ndani, hawapi maskini chochote. Qalu, wale watu waliokusanyika ili wamzike wakasema, wama ilmuka bidhalika, wewe umejuaje? Unajua sehemu alipokuwa anaweka? Qultu, anasema Salmani, nikasema ana adullukum ala kanzi, mimi nitakupelekeni pale alipohifadhi. Qalu fadullana alayhi, wakasema tupeleke. Qala Salman anasema faraaituhum mawdi'a, nikawaonyesha ile sehemu alipokuwa anaweka yule askofu hizo dhahabu na fedha. Fastakhraju minhu sab'a qilalin mamlu'atan dhahaban wa wariqa, wakatoa mitungi mikubwa imejaa, mitungi saba imejaa dhahabu na fedha. Falamma raauha qalu wallahi la nadfinu, walipoona ile mitungi mikubwa saba imejaa dhahabu na fedha wakasema wallahi hatumziki.
Fasalabuhu, wakamsulubu. Thumma rajamuhu bilhijara, kisha wakampiga na mawe maiti huyo. Thumma jau birajulin akhar, baada ya kumsulubu na kumpiga mawe wakamleta mtu mwingine kuwa askofu na msimamizi wa kanisa. Faja'aluhu bimakanihi, wakamweka katika sehemu ile aliyokuwa naye askofu huyu alifariki. Qala Salman, Salman anasema fama raaitu rajulan la yusalli alkhamsa ura annahu afdala minhu, anasema yule askofu wa pili aliyeletwa, sijaona mtu bora kama yeye. Alikuwa anafanya ibada usiku, anaamka anafanya ibada, nikawa naishi na mtu mzuri sana. Fa ahbabtuhu hubban lam uhibbahu min qabli wa aqamtu ma'ahu zamana, nikampenda sana, sijawahi kumpenda mtu yoyote zaidi yake. Wa aqamtu ma'ahu zamana, nikakaa naye muda. Thumma hadaratuhu alwafa, kisha na yeye kafikia wakati wa kufa. Faqultu lahu, nikamweleza, ya fulan, ewe fulan, inni kuntu ma'aka, mimi nimekaa na wewe, wa ahbabtuka hubban lam uhibbahu ahada, na nimekupenda sijampenda yeyote kama navyokupenda wewe. Waqad hadaraka ma tara min amri llah, na tayari imeshakufikia hivi unavyoona amri ya Allah. Fa ila man tusi bi wa ma ta'muruni, unanihusia niende kwa nani na kipi unaniamrisha? Wewe unakufa, unanihusia niende kwa nani ama unaniamrisha nini? Qala, yule bwana akasema, ey bunai, ewe mwanangu, wallahi ma a'lama ahadan alyawma ala ma kuntu alayhi, sijui hata nikuamrishe nikuhusia uende kwa nani, sijui kama kuna mtu ambaye yupo katika msimamo kama nilionao mimi. Laqad halaka an-nasu wabadalu wa taraku akthara ma kanu alayhi, watu wema ambao walikuwa wanafuata hiki nilichonacho washakufa na waliobakia tayari wameacha hii njia. Illa rajulan bilmusil, isipokuwa mtu mmoja tu yupo Mosul. Mosul ni katika mji wa Iraq. Kuna mji unaitwa Mosul, mpaka leo kuna mji unaitwa Mosul au Mosul. Wa huwa fulan, naye ni fulan, wa fahuwa ala ma kuntu alayhi, yeye ndio yupo katika njia hii mimi nilionayo. Falhaq bi, nenda kakutane naye. Qala Salman anasema falamma mata wa ghuyiba lahiqtu bi sahibi al-Musil, alipokufa yule askofu tukamzika, nikaenda kwa huyu ambaye nimeambiwa niende huko Mosul. Faqultu lahu ya fulan, nilipofika nikamwambia ewe fulan, inna fulanan awsani inda mauti an alhaqa bika, fulan amenihusia wakati wa kufa kwake nije kwako. Wa akhbarani annaka ala amrihi, na amenieleza kwamba wewe ndiyo upo katika msimamo aliokuwa nao yeye. Faqala li, yule askofu akanambia aqim indi, basi kaa kwangu. Fa aqamtu indahu, nikakaa pamoja na yeye. Fawajadtuhu khaira rajulin ala amri sahibi, nikamkuta yule bwana ni mtu bora, mtu mzuri, na yupo sawasawa kama yule alivyokuwa rafiki yake. Falam yalbath an mat, nimekaa naye kidogo tu, naye ikafika wakati wa kufariki. Falamma hadaratuhu alwafa qultu lahu ya fulan inna fulanan awsi bi ila fulan. Anasema Salman, alipofika wakati wa kufa yule bwana, nikamwambia ewe fulani, inna fulanan awsi bi ilaika, fulani alinihusia nije kwako. Wa amarani billuhuqi bika, na akaniamrisha nikutane na wewe. Waqad hadaraka min Allahi ma tara, na umefikiwa na jambo linatoka kwa Allah kama unavyoona. Fa ila man tusi bi wama yataamuruni, unanihusia niende kwa nani ama kipi unaniamrisha? Kipi unaniamrisha wewe ukifa niende kwa nani? Qala, yule bwana akasema, ya bunai, ewe kijana wangu, wallahi ma a'lam rajulan ala mithlu ma kunna alayhi, sioni kama kuna mtu ambaye yupo katika msimamo kama huu tulionao sisi.
Illa rajulan binasibin,